Na kwingineko ni kwamba timu ya taifa kunradhi. Afisa mkuu wa shirikisho la soka humu nchini FKF Harold Ndege ametoa wito kwa vilabu vya soka kuipa kipaumbele maslahi ya wachezaji katika juhudi za kukabiliana na upangaji matokeo ya mechi humu nchini. Akiongea katika mkutano wa kampuni za kamari humu nchini ulioandaliwa jijini Nairobi, Ndege alisisitiza kuwa malipo duni na ukosefu wa motisha mara nyingi huwasukuma wachezaji kujihusisha na tabia kama upangaji mechi. Kesi ya hivi majuzi inamhusisha mlinda lango wa Kakamega Homeboyz Patrick Matasi ambaye amesimamishwa kwa siku 90 katika shughuli zote za soka humu nchini kwa madai ya upangaji matokeo ya mechi. Matasi ambaye pia huchezea timu ya taifa Harambee Stars kwa sasa anachunguzwa kwa kosa hilo. Wakati huo meneja wa Mozzart Bet humu nchini Sasak Neta ametoa wito kwa sekta ya kibinafsi kuwekeza zaidi katika michezo, hasa soka ambao umesalia kuwa mchezo unaofuatiliwa zaidi humu nchini Kenya.
Within the Kenyan football system, we urge them, be a professional, be a sporting personality. Don't get involved in issues of match fixing. The same goes to the referees. The same goes to the administrators. Anybody who will be found culpable. And remember, the margin of proof when it comes to match fixing is so slim that just a small evidence, we will use it against you to ban you, not only from Kenyan football, but from interacting with individuals within the football ecosystem.
Fortunately, there is not so many industry which we can see that they sponsor sports. So we would like to invite all corporates